Habari za wakati huu mahali popote ambapo unanifuatilia moja kwa moja kupitia kifaa chako ambacho unanifuatilia nacho. Mungu akubariki sana mahali popote ulipo. Sauti unayosikia ni ya Junior Wise Prophet, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenipa kibali kuja mbele zako kwa ajili ya kusema yale ambayo Mungu anataka niyaseme, niyalete kwako kwa ajili ya utukufu wake. Mungu amenipa kibali leo kwa ajili ya kuleta jambo moja ambalo linawasumbua watu wengi, ili tupate kuliweka wazi, tupate kujua Mungu anasemaje. Kabla sijaendelea zaidi, ni kuombe tu like video hii, pia usisahau kusubscribe channel yangu ambayo tayari ni mpya kabisa, lakini nashukuru Mungu watu wengi wana subscribe kwa sababu ya yale mafundisho mazuri ambayo yanapatikana mahali hapa. Ilikuwa Facebook kwa jina hilo Junior Wise Prophet katika muda mrefu, Mungu akinipa utabiri juu ya mataifa na taifa sana la Tanzania juu ya matukio mbalimbali, lakini Mungu kwa wakati umempendeza nifike napo YouTube kwa ajili ya kuwafikia watu wengi zaidi kuliko kule Facebook. Kwa hiyo ukikutana ujumbe huu na kuomba katika jina la Yesu Kristo, subscribe channel yangu na utafurahia kile ambacho Mungu ananipa kwa ajili ya kukileta kwako. Ngoja nikamshukuru Mungu kwa ajili ya fadhili zake, kwa ajili ya neema zake alizotupa, kisha tunaendelea na kile ambacho Mungu anataka upate kukielewa na kukisikia hivi leo. Baba Mungu, nalibariki na kulitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa sababu badala yako hakuna Mungu mwingine. Asante kwa ajili ya neema na fadhili zako. Nami naomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi, akatusaidie kujifunza maarifa ya mbinguni, hekima ya kimbingu ikapate kuwa nasi. Damu yako takatifu Bwana ikatupe kibali cha kukaribia maarifa yako, cha kukaribia ufahamu wako, ili Bwana tukapate kufunguliwa fahamu zetu, ili tukapate kuelewa yatupasayo kuyatenda. Naomba Bwana neema yako ikamfunike hata yule msikilizaji ambaye wakati huu Bwana anasikiliza na kutazama. Neema yako ikampe kufahamu, ikampe kuelewa kile ambacho Mungu unataka apate kukielewa. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Mada ambayo nakuja kuizungumza leo ni mada ya juu ya jambo ambalo naona mengi yanazungumza. Huwa nikiona mimi vitu vingi ambavyo watu wanazungumza, watu fulani waliobeba majina ya watumishi wa Mungu lakini hawamtumikii Mungu aliye hai. Huwa nikiona watu wanatanganyika katika lile neno, yani wanakuwa hawaelewi, huwa nalileta na kuanza kuliongelea, kulisema, kuliweka vizuri. Sio kusema juu ya yule mtu, naliongelea lile jambo nalidadavua kama vile Mungu anataka, na hakika kabisa utaona kabisa usahihi uko wapi, na kufunulia maandiko na kuonyesha usahihi uko wapi. Naenda kuongelea juu ya jambo linaitwa kuhusu kileo au mvinyo au pombe. Watu wengi wanashindwa kuelewa pombe ni dhambi au sio dhambi. Wengine wanazungumzia kuhusu divai, wanasema divai, mbona Yesu alikunywa divai? Mbona na Israeli kuna manabii walikunywa divai? Wanaongelea vitu kama hivyo, mbona watu wengi wapewa divai? Kwa maandiko mbalimbali wanayatafuta kwa ajili ya kutafuta uhalali wa kuruhusu watu wanywe pombe. Na wengine wanasema pia sio sahihi, sio sahihi kwa sababu ni pombe ni mbaya, sio sahihi kwa sababu ni mbaya. Wanaongea sio sahihi kwa sababu ni nini? Ni mbaya. Kwa maandiko wanayoyatoa wa kusema hii ni mbaya kwa sababu ya 1 2 3. Lakini leo hii wote wanasema, lakini hatujapata kujua Mungu anasemaje juu ya kitu hichi. Lakini leo tutakwenda kufahamu kiundani na kukuchimbulia zaidi upate kuelewa na utaelewa vizuri sana. Mungu akubariki sana. Kichwa cha ujumbe leo naenda kwenda kusimamia, je, pombe yaani kilevi ni dhambi hasa kwa waliookoka? Je, kilevi yaani pombe ni dhambi kwa waliookoka? Ninaposema waliookoka ni watu wanaomwamini Yesu Kristo ndio wanaitwa waliookoka. Sijasema kwa Wakristo, nimesema kwa waliookoka, yaani watu ambao wanamfuata Yesu Kristo, wanasema sisi ni Wakristo Yesu. Je, kwao ni dhambi au inakuwaje? Ngoja tukapate kuongelea. Maana wengine dini nyingine zinaruhusu, kwa hiyo kwenye dini sio dhambi, lakini naongelea kwa wanaomfuata Yesu Kristo. Na kila mmoja tunafahamu kwamba anayemfuata Yesu Kristo anamfuata Mungu, tunafahamu wote. Ndio maana nikasema hivi, je, kwa wanaomfuata Yesu Kristo ni dhambi? Kwa sababu wengine kwenye dini zao sio dhambi, na wanaomfuata Yesu Kristo ni watu ambao wanamfuata Mungu, kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo ni chapa ya mng'ao wa nafsi ya Mungu.
Manake anayemfuata Yesu Kristo anafata chapa ya nafsi ya Mungu, na unapofata chapa ya nafsi ya Mungu manake unamfuata Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Basi twende kupata kuangalia. Wengi husema sio dhambi kwa kuwa Yesu alitengeneza divai pale kwenye harusi ile ya Kana, na wengi wanasema sio dhambi kwa sababu ya Paulo kumwambia Timotheo atumie kwa ajili ya tumbo lake, wanasema sio dhambi. Sasa twende tukaangalie vizuri kabisa, mimi na wewe tukaangalie vizuri kabisa. Naomba utulie hapo hapo ulipo, na Mungu aliye hai atakusaidia. Wengi wanasema sio dhambi, wanayatumia maandiko haya, Yohana sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 10, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Wengine wanatumia Tito 2:3 kusema sio dhambi. Tuangalie sasa na maandiko mengine. Haya ni maandiko machache niliokuonyesha wanayoyatumia. Tuyaangalie haya maandiko sasa. Mimi sisemi sio dhambi wala sisemi dhambi. Tuyaangalie maandiko alafu mimi nitakutafsiria maandiko, alafu majibu utakuwa nayo kwenye ufahamu wako, kwa sababu Mungu anapojifunua, anapolifunua neno lake huwa mtu anaelewa. Ndio maana Isaya alipokuwa nabii alikuwa kuna uovu kwenye kinywa chake, lakini haelewi. Lakini siku mfalme anakufa, anasema siku ya mfalme yule kufa nalimuona Bwana. Alipomuona Bwana akasema Isaya, ole wangu, maana kinywa changu ni kichafu. Yaani Mungu hakumwambia Isaya kinywa chako ni kichafu. Alijua kinywa chake ni kichafu kwa sababu Mungu amejifunua. Kwa hili neno nitakalo kufunulia, Mungu akilifunua kwenye akili zako utafahamu kweli ni upi, utajua tu mwenyewe, utaelewa. Twende Yohana kwanza, Yohana sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 10. Mimi nakutafsiria ya maandiko ambayo wanayatumia wao wanavyojua wao, alafu tutaangalia Yohana 2 Sura ya 2 mstari wa 5. Twende pamoja. Yohana 2, Yohana 2:5. Mamaye akamwambia, tusikilizane vizuri, nasoma maandiko haya matakatifu. Mamaye akamwambia, mamaye akawaambia, samani, watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Yaani anawaambia wale watumishi kwamba atakalowaambia Yesu fanyeni, baada ya kuongea na Yesu kwamba wameishiwa divai hawa. Kwa sababu gani? Mamake Yesu alijua Yesu wa miujiza, kwa hiyo alimwambia wameishiwa divai, fanya kitu. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu, ya nzio mbili tatu. Haleluya! Yaani hizi nzio mbili tatu, sisi tumeleona vizuri. Ukisoma chini utaona 6. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakajaliza na hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara, huu mstari wa 11 fika ndo anaongelea mambo mengine. Hapa tunaona kisa kimoja ambacho Yesu aligeuza maji kuwa divai. Twende moja kwa moja kwenye maana ya divai. Divai ni nini? Divai ni kinywaji ambacho Wanaisraeli walikuwa wanakitengeneza kupitia mzabibu. Wanakitengeneza kile kinywaji kwa ajili ya kunywa wao katika sherehe mbalimbali na katika namna fulani ya magonjwa wanayopataga, huwa walikuwa wanatumia divai. Lakini hii divai ilikuwa ina sehemu hizi mbili. Ilikuwa kuna divai njema na divai mbaya.
Tukisoma hapa unasikia mkuu wa meza anachosema. Turudie tena, mkuu wa meza unasikia anachosema, anasema hivi, akamwambia kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana ndiyo huleta divai dhaifu. Maanake kuna divai dhaifu na divai njema, na divai tunazungumzia ni wine kwa Kiingereza. Divai njema na divai dhaifu. Nini maana ya divai njema na divai dhaifu? Divai njema ni divai ambayo haileweshi. Divai dhaifu ni divai ambayo imeoza, kwa sababu pombe haiwezi kuwa pombe pasipo kuozeshwa. Ndio inaitwa divai dhaifu. Kwa Kiingereza wanasema inaita was, yani maana yake imeharibika. Ndio maana mkuu wa meza alikuwa analalamika, anasema hivi, watu huanza kwanza divai ambayo ya kawaida, ambayo mtu unakunywa tu unafurahi, lakini baada ya muda kwenda sana usiku, unatakiwa ulete divai iliyoharibika, divai dhaifu. Anasema kanuni za watu huanza na divai njema ya kawaida ambayo ni kama juisi tu, lakini muda ukienda analeta divai dhaifu, kwa sababu usiku watu ndio wanalewa. Unaleta divai ambayo imeharibika ili tunywe, manake iliyovunda, manake iliyobadilika kuwa pombe. Lakini Yesu hapa, unaona mkuu wa meza analalamika kwamba Yesu ametengeneza divai njema. Sikia vizuri maandiko anasema, anasemaje? Akamwambia kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana ndio huleta divai dhaifu. Wewe umeiweka, anasema wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Anamlalamikia bwana harusi, anajua bwana harusi ndio aliotengeneza divai njema. Kumbe aliyotengeneza divai njema ni Yesu Kristo, kwamba ametengeneza divai ambayo ni njema, haileweshi. Kwa hiyo mkuu wa meza anamlalamikia bwana harusi kwamba imekuwaje wewe wenzako siku zote wanafanya hivi, wanatanguliza divai isiyolewesha kwanza, ambayo ni kinywaji, ni juisi tu, lakini ikifika usiku sasa ndiyo watu wanaleta divai dhaifu, yani iliyovunda, iliyoharibika, kwa sababu wote tunafahamu pombe haiwezi kuwa pombe kabla ya kuchachuka. Kuchachuka manake ni kuharibika. Kuchachuka manake ni kuharibika. Inatiwa chachu, inaharibika, ndipo inageuka kuwa pombe. Kwa hiyo Yesu hakutengeneza pombe, alitengeneza juisi, divai iliyo njema. Ndio maana mkuu wa meza analalamika, anasema kwa nini umetuletea tena hii wakati hii tumeshakunywa? Kwa wale watu wa mikoani, watu wa Mbeya wanafahamu kuna kitu kinaitwa togwa. Togwa huwa sio pombe. Unaweza ukanywa yale mahindi yaliyo nanio ambayo yanaenda kwenda pombe, unakunywa, lakini ile togwa ikishavundishwa ndio inakuwa pombe. Ndio mfano wake wa divai. Divai inakuwa njema, ikishakuwa njema, wakiivundisha kwa vimiminika fulani huwa inavunda, inaharibika, inaitwa divai dhaifu. Ikiwa dhaifu, maanake inabadilika kuwa pombe. Kwa maana hiyo sasa, Yesu hakutengeneza pombe, alitengeneza divai iliyo njema. Yes, alitengeneza divai iliyo njema, sio pombe. Kama kuna mtu alikwambia pombe, huyo ni mnywaji wa pombe, ni akili zake zimempeleka kuwa hivyo. Nimesolve hilo la kwanza, nimefunua andiko la kwanza. Kwa wewe utaelewa, utajua kama ni pombe sahihi au sio sahihi. Tunaenda vizuri. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Tuende. Leo tunapata, mimi napenda kuufunua ukweli watu wakapate kujua. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Tuende mstari wa 23. Utaelewa vitu vingi leo vikubwa ambavyo Mungu anataka uelewe. 23, nawe nasemaje? Anaambiwa hivi Timotheo, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo. Yaani anaambiwa Timotheo, hajasema kwenye kanisa, anaambiwa Timotheo. Asema unywe, asema usinywe maji tu. Maanake Timotheo alikuwa anakunywa maji tu hapo mwanzo. Lakini tumia mvinyo kidogo, nasikia kidogo, kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Manake huyu Timotheo alikuwa kuna magonjwa yanamsumbua. Hatujajua kwa nini Paulo alishindwa kumwombea, akamwambia tumia mvinyo kidogo. Kuna magonjwa yalikuwa yanamsumbua, kwa hiyo ameambiwa atumie Divai kidogo, na mvinyo huu hapa haimaanishi sio pombe. Aliamua atumie divai ambayo imechachuka. Kwa nini imechachuka? Kwa sababu kwenye ule uchachu, katika vile vitu wanavyoviongeza, kulikuwa kuna tiba katikati yake. Maanake ile divai ile, ule mvinyo ulikuwa una dawa ndani yake. Ndio maana akaamua asitumie kwa ajili ya kulewea, bali kwa ajili ya maradhi yanayompata, sio kulewea. Akaamua atumie kwa ajili ya maradhi na tumbo lake, sio kwamba tumbo ajifurahishe tumboni. Timotheo alikuwa anasumbuliwa na tumbo, kwa ajili ya tumbo lako. Maanake ni kwamba Mtume Paulo alikuwa anajua kwamba Timotheo kuna ugonjwa fulani wa tumbo alikuwa nao. Kwa hiyo katika tamaduni za Kiyahudi ilikuwa divai ile, mvinyo ulikuwa unatumika pia kwa ajili ya ugonjwa fulani wa tumbo, ulikuwa unatumika pia kwa ajili ya maradhi fulani. Kwa hiyo akamwambia sasa Timotheo, utumie mvinyo kidogo, manake usilewe. Angemwambia tumia mvinyo, manake tungesema ingekuwa mvinyo sio dhambi. Kwa nini amemwambia kidogo? Kwa maanisha nini? Ni kwamba hivi Wayahudi ilikuwa ni asili yao kufanya hivyo, kwa sababu kuna vitu wengine vilikuwa vinawasumbua, wengine walikuwa na leo. Akamwambia wewe usilewe,